Naona nashidi isomwe, maana kule dhikri imeendelea. Hamna, kumbe mmejipanga. Naona unasomea hapa chini. Ili na nani rekodi.
Haya.
Ustadhi Sadati kutoka Geita unahitajiwa hapa. Ustadhi Sadati kutoka Geita, Sadati kutoka Geita unahitajiwa hapa, au Mahir.
محمد يا سيد الأنبياء، ونورا من الله للناس جاء، ضياؤك تراه عين السماء، لتبني للناس أسمى بنا. محمد يا سيد الأنبياء، محمد يا سيد الأنبياء، ونورا من الله للناس جاء، ضياؤك تراه عين السماء، تبدي للناس أسمى بنا. محمد يا سيد الأنبياء، بنورك يا سيد المرسلين ترى في القلوب ضياء اليقين. بنورك يا سيد المرسلين ترى في القلوب ضياء اليقين. فأذن بالنور صوت السنين، فصار آباء له أجمعين، يرون بنورك صدق الرجاء. محمد يا سيد الأنبياء، محمد يا سيد الأنبياء، ونورا من الله للناس جاء، ضياؤك تراه عين السماء، تبدي للناس أسماعنا. محمد يا خير اتحاد، هنا واليقين يضم الآن ويهدي إلى الأمة خير اتحاد. سنمضي إلى النور فوق الجبال، وندعوك يا رب نصر البلاد، وندعوك يا رب نصر البلاد بحق النبي وعون السماء.
محمد يا سيد الأنبياء، محمد يا سيد الأنبياء، ونورا من الله للناس
وعين السماء
تبدي للناس
أسماعيل. محمد يا سيد الأنبياء،
محمد يا
محمد
لتبدي للناس
حبيبكم صلوا عليه.
Wako vizuri, wanalipa hawa vijana. Sasa Mungu awastiri, sije mkaonyeshwa pesa nyingi mkaingia kwenye taarabu. Wana dhani nzuri hawa, shetani ana nguvu. Inshallah Mungu awanusuru, tusemeni amin. Wanaimba ile ile nayoisikia kwenye kanda, alafu ya kutoka nje, sio hapa, sijui ni pale wa Indonesia wale. Nikwambie shingo zinaenda namna hii kama zina remote. Sasa Allah atuhifadhi, maana yake watu wa taarabu wanasema huyu ananifaa huyu. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atustiri kwa hilo. Basi tumpate kari mmoja wakati tuna ndio hilo cha sema hawa makari hamwatunzi, wakitunzwa na mie mtatunzwa vile vile. Kwa sababu ya kuwakaribisha.
Nadhani kama kuna mtu kutoka Masasi au Mtwara anahitajiwa hapa. Nadhani Qur'ani iendelee inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Hizi hapa hazionani kule na zile sijui kama zitaona.
إن الله عليم خبير.
Basi. Nitachukua mimi kwa kwenye kamera moja. Kwa mfano sasa hivi nachukua kwenye kamera hapa.
يا أيها
Sasa
الناس إنا خلقناكم من ذكر
basi. Itabidi akakae Dula pale. Kwa sasa hivi mic.
وأنثى
Tukumaliza ikimaliza hiyo nyimbo. Unajua tunafanyaje? Wewe itabidi kakae pale pale chini. Kazi yako ifunga fungua.
وجعلناكم شعوبا
Sasa
وقبائل لتعارفوا.
ipo. Imo ndani.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم
Sauti mbaya huko.
خبير.
Wai kafunge hii sauti mbaya.
قالت الأعراب آمنا.
Shika basi.
قالت الأعراب آمنا.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله.
الله الله الله.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وعلى رسول الله.
Mbona isema?
Hii ya kamera hii.
Muda huu tutapata dua ya kusitisha kutoka kwa Amiri Kombo. Tutapata dua ya kusitisha kutoka kwa Amiri Kombo mpaka muda ule tutakapoamshana kwenye ibada ya Qiyamul Layl. Yote vinafanya kazi.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya dua, samahani maamiri zangu, nasema kitu kidogo halafu tunaomba dua. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, atuzungumza Mtume, atusemesha sisi, asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, maghbarati qadama abdi, azipati vumbi nyayo za mja, fi sabilillahi, nyayo hizo zilizotoka katika njia ya Mwenyezi Mungu, fatamasahu nar, halafu zikenda zikaguswa na moto. Hadithi fupi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno machache sana lakini yanatupa faraja. Bila shaka mkisikia kama hivyo, watu wamepata vumbi hapa mpaka vumbi la nywele, maana wamelala chini.
Watu wamepata vumbi, wamepata shida, wametoka jasho, wamepata njaa, na kila shida ama raha inayotokea katika njia ya Mwenyezi Mungu katika safari kama hizi, hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliyoizungumza sasa hivi inatufariji sana. Kwa hiyo akina baba wote, wageni wote kutoka Mombasa masafa marefu, kutoka Arusha masafa marefu, kutoka Geita, kutoka Mtwara, kutoka Tanga, kutoka Dar es Salaam, hapo Dar es Salaam masafa mbalimbali mpaka Tuangoma, mpaka wapi watu wametoka. Kwa hivyo yote katika safari mlizokuwa mmepita huku na kule na kusononeka na kusumbuka na tabu, mnazoa mathawabu. Na kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatufariji leo ya kwamba sisi tutanusurika na moto. Moto si jambo la mchezo. Mtume mwenyewe anasema inna ahla nari la yabikuna. Yeye mwenyewe Mtume atuambia maneno hayo, ni ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika na kwa yakini hakuna ubishi juu ya hili analosema Mtume. Asema watu wa motoni watakaoingia motoni watalia sana, hata waendelee kulia mpaka lau ujriati sufunu fi dumuihi, laiti ingekuwa litapitishwa jahazi au meli au boti lipitishwe katika machozi yao yanayotoka ndani ya macho yao, Mtume asema la jarat, wallahi lengepita likaelea jahazi kwa jinsi watakavyolia, tena watalia sana. Mpaka Mtume anasema wayabikuna dama, watalia jamani watu wa motoni mpaka watoke machozi ya damu, kuonyesha kwamba kitu moto tukitajiwa na Mtume kama kunusurika, sisi kwetu twapata faraja sana. Kwa hivyo ndugu zanguni, na shida zenu mlizopata, lakini tujueni kuna faraja. Tena faraja haiko mbali, si tunaiona kama iko mbali. Hata kama ni maisha yetu tutapata kila mtu miaka 100, kila mtu miaka 1000, lakini tutafarijika. Kwa hiyo insha Allah tusione kuchoka juu ya hili. Lakini jambo jingine la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilotupata faraja kubwa, anasema kwamba arba'atu talzam min kulli dhi hijjan wa aqili, asema mambo manne, asema ni lazima mno kwa kila mtu ambaye ana busara na ana akili, min ummati, katika umma wangu. Tena akatuambia sisi mambo hayo manne ni lazima kwa kila mtu ana busara na akili katika umma wangu. Qila ya Rasulullah, maswahaba alikuwa na shauku kubwa, wakapenda wamsikie Mtume, wapate wayajue ni yepi hayo manne. Ma hunna ya Rasulullah, ni yepi hayo manne? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema istima'u liilmi, kwanza kusikiliza ilmu. Bila shaka kwa mkusanyiko wetu na watu kutoka masafa mbalimbali wamekuja hapa, kuna madoktori mbalimbali, kuna wanavyuoni kutoka katika kila pembe hawajafika, kuna maamiri zetu kina Amiri Lulu mbalimbali na mashehe mbalimbali na maulama na wanavyuoni kutoka katika kila sehemu, madoktori ambao wanatibu nyoyo. Zile sindano zao si zile zinazopiga PPF au Kristapen, yani ni kuliko hizo yale matibabu yao, maana kinatibiwa kiungo ambacho kinatakiwa kitengenee, kichukue zawadi ile iliyotakikana hapa duniani, aende salama kaburini na kesho milele akhera, katika maisha ya milele. Kwa hiyo madaktari hawa ni madaktari wazuri sana, bingwa. Istimau liilmi, kusikiliza ilmu, si kuisikiliza tu, wahifidhuhu, usiipuuze na kuihifadhi ile elimu unayoisikia kwa maulama. Si kuihifadhi tu, wanashruhu, Na kuieneza hapa mlipo, badala yake mkaibeba, mkaichukua, mkaisambaza katika kila pembe, katika kila mahala. Wal amalu bi, na kuifanyia kazi. Haya maneno ameyasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa tamaa ya umma wa kiume na wa kike. Basi tunategemea sana kwa hadithi hizi za faraja ambazo leo zatufikia kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka tutazichukua kwa nidhamu ya hali ya juu, na tutajaribu na tutafanya bidii za maksudi na kujiongezea, wanasema vijana, juhudi na bidii kubwa ili tuweze kufikia mafanikio, tukijua haya ni maisha ya kupita, tunayatengeneza maisha ya kaburi na maisha ya kesho milele akhera. Tumefahamiana jamani? Mnaona mchezo? Anasema kwamba mshairi, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunha illa allati qabla almauti yabniha, kuna nyumba kwa mtu atakao kwenda kuikaa baada ya kufa isipokuwa ile ambayo kwamba kabla hajafa alitaka kujengwa. Kila mtu aijenge, na kama atajenga ya shari atakula hasara jengo lake mwenyewe. Kwa hivyo, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Tunaomba dua. Basi kwa haya tunafungia hapa, na insha alitutanabahisha kuhusu mambo ya uadui na uhasidi. Tusomeni qul huwallahu tatu tatu, basi tusome na qul a'udhu birabbil falaqi tatu, na tusomene qul a'udhu birabbin nasi tatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma irfa anna min albala'i ma na'lamu wa ma la na'lam wa ma anta bi'alam, innaka antallahu al-azzul akram. Ya sahiba kulli najwa, ya muntaha kulli shakwa, نشكو إليك يا ربنا ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا رب المستضعفين. يا رحم الضعفاء والمساكين ارحمنا. اللهم افدنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. يا منزل البركات بارك لنا في آبائنا وأمهاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا من يعلم مراد المريدين، يا من يعلم ضمير التين، يا من يسمع أنين الواهنين، يا من يرى بكاء الخائفين، يا من يملك هوائج السائلين، يا من يقبل عذر التائبين، أعمال المفسدين، يا من لا يضيع أجر المحسنين. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. نسألك يا الله موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Yangu ya matangazo ya kwa
Tochi unaisahau hiyo. Tochi yako.
Nadhani tumemaliza kuyasitisha kwa dua iliyoomba na ndugu yetu Sheikh Kombo, ndiye katuombea dua. Labda tusikilize matangazo mawili matatu, alafu watu wakapumzike. Tangazo la kwanza linasema Bi Mayasa Ibrahimu anaitwa na mwanawe Pili Mwadini, mlango wa wanawake. Bi Mayasa Ibrahimu anaitwa na mwanawe Pili Mwadini, mlango wa kina mama. Mtoto Ali Maisara anaitwa na bibi, mlango wa kina mama.